Bana, kesho ni nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam, Simba Sport Club dhidi ya Young Africans. Niko na mwananchi hapa. Unamwona kapiga uzi wake kabisa juu wa mwananchi fresh, haina shida, si ndio? Hivi unadhani game ya kesho mnachomoka kweli mbele ya mnyama?
Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu, huwezi ukaitabiri kirahisi, lakini uhakika na 90% za ushindi tunazo kulingana na rekodi zetu za msimu huu. Yanga haisamehi mtu, lazima mnyama alale. Yanga mwaka huu ni ya moto, ni timu ya wananchi ambayo inatetea kombe la NMB Premier League pamoja na FA Federation Azam Sport Club. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kesho mnyama alale uwanja wa CCM Kirumba, na ikumbuke kwamba Mwanza ni ya Yanga, Tanzania ni ya wananchi. Kwa hiyo kesho mnyama lazima alale.
Ukiangalia Simba Sport Club wanatolea macho sana ile kombe la Azam na wenyewe wao ndo mabingwa watetezi. Ligi kuu kidogo kama mbio zinaenda ukingoni hivi. Kitu gani ambacho kinakupa hasa kiburi kusema kwamba lazima kesho mnyama avute pumzi ya moto?
Hata ngao ya jamii walikodolea macho, lakini wakaiona tu inapepea kwa mwananchi. Na kombe la shirikisho la Afrika walikuwa wamekodolea macho kwamba watabeba, lakini mwisho wa siku Orlando akawaambia kwamba kaeni Dar es Salaam. Na kesho wasikodolee kwamba FA ndio watabeba, haiwezekani. Mwananchi anabeba vikombe vyote. Kesho tunaamini kwamba nusu finali tunaishinda, tunatinga finali na kubeba kombe la Azam Federation.
Unadhani dakika 90 magoli yatakuwaje, ngapi ngapi?
Dakika 90 tumeshapiga 2-0. Yanga 2, Simba 0, uwanja wa Kirumba.
Mayele anatetema?
Lazima Mayele lazima Kirumba teteme. Wengi walijua kwamba kwenye mechi ya biashara hata tetema, alitetema kwenye mechi ya Geita tetema. Kwa hiyo uwanja wa CCM Kirumba Mayele lazima ana rekodi yake, lazima teteme. Hakuna cha Inonga.
Lakini kuna Inonga ashamzuia hapa nyuma. Unadhani kesho anaweza kafurukuta?
Ni uwanja wa Mkapa, sio CCM Kirumba. Hapa Kirumba ni Mayele. Kule Mkapa Inonga ndo anamdhibiti zaidi. Kwa hiyo hapa CCM Kirumba ni uwanja wa Mayele, lazima teteme kesho.
Lakini kwa taarifa kutoka kwenye klabu ya Yanga kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kumkosa Saido Ntibazonkiza pamoja na Dickson Ambundo. Unadhani inaweza ikaleta pengo kwenye kikosi chenu cha wananchi?
Yanga haina pengo, ina wachezaji 30 ambao kila mtu ana uwezo wake, kila mtu anaweza. Kwa hiyo hata mechi ya Geita Gold Saido Ntibazonkiza kuwepo, lakini Yanga ilishinda. Na kutokuwepo kwa Saido Ntibazonkiza sio solution kwamba Yanga ikose ushindi. Ni moja tu ya mbinu za Yanga ambazo zitatumika kesho. Kwa lazima mchezaji yote atakayepangwa kwenye mchezo wa kesho, tunaamini pengo la Saido Ntibazonkiza litazibwa. Kwa hiyo pengo hamna.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Salamu kwenda kwa mashabiki wa Simba Sport Club ambao wanajiandaa kuja kukata tiketi kwa ajili ya kuja kushuhudia nusu fainali kesho. Wajiandae kiaje?
Niwaambie tu Simba wajiandae wasije wakaondoka hapa saa 5 usiku. Wajiandae kesho kichapo, wajiandae kesho kuja kuangalia mechi, lakini asilimia 80 za Yanga, asilimia zao 20 asilimia zao 20. Wasije wakajua kwamba uwanja wa Kirumba watakuja kushinde. Kesho Yanga anatetea ubingwa wa Azam Federation kama ilivyo mwaka huu, amerudisha rekodi zake za ubingwa wa NBC Premier League. Kwa hiyo Simba kesho waje hapa wasije na matokeo. Sisi wananchi tumekuja tunajiamini kwamba ushindi upo, ushindi upo. Simba wasije wakabweteka. Yanga mwaka huu ni ya moto, si ya kubezi.
Alafu kwa kuongezea ni kwamba blaza, yani hapo ubingwa wetu tuchukue vizuri, tuchukue na hii ndoo ya Azam.
Shukrani sana.
Ili tuchukue vizuri ubingwa wetu, tuchukue na hii ndoo ya Azam. Hii ndoo lazima tuchukue, na Azam tunashukuru wametutia kombe nyumbani, hapa nyumbani kwa Yanga, si ndio? Kwa hiyo wamejua vizuri kwamba hapa nyumbani Yanga tukabidhi kombe la Azam, ligi tumeshachukua kama kao hivyo yani.
Lakini plani yenu mwaka huu ilikuwa ni kuchukua makombe yote, mkadondosha Mapinduzi. Unadhani hapa tena mnaweza mkaondoka na hivi vilivyobakia?
Hapa sasa tukubali. Hapa tukubali chochote. Hapa tunachukua sasa hivi Azam, tunamaliza, tumeweka ndani Azam, ligi tushachukua tumeweka ndani, na lile kombe letu la ligi kuu NBC watuletee huku huku, tusherekee makombe yote mawili pamoja.
Kwa hiyo tayari mshachukua mabingwa NBC.
Tushachukua huko, huko tushachukua, tushamaliza.
Lakini bado kuna game mkononi.
Hizo game control tunaangalia tuchukue pointi ngapi? Unaona tuchukue point, tutaka tumzidi Simba almost point 16.
Mayele anamaliza akiwa mfungaji bora, kuna
Top score natabiri Mayele anamaliza goli 15.
Mpole.
Mpole asubiri kidogo, asubiri msimu ujao.
Lakini mtoto wa nyumbani mnamkataa.
Mtoto nyumbani, lakini sasa uwezo Mayele tunamuona alivyokamua baza.
Kwa hiyo mumtaki mtoto wa nyumbani.
Sio tutamtaka, lakini Mayele moto wake mkubwa.
Mnyama lazima afe kesho.
Lazima afe kesho.
Goli 2.
Bana, kwa nini unasema mnyama lazima afe kesho? Ukiangalia mnyama hili ndo kombe ambalo analiangalia zaidi. Ukiangalia ligi kuu ameshapoteza kule tayari. Lakini huku kwenye kombe la shirikisho ndo analiangalia zaidi. Wewe kitu gani ambacho kinakupa kiburi useme kwamba mnyama lazima avute pumzi ya moto?
Nina uhakika lazima afe kwa sababu nina uhakika na kilabu yangu ambayo ilivyo.
Kitu gani hasa ambacho kinakupa uhakika zaidi? Ni washambuliaji, mabeki au viungo?
Washambuliaji na mabeki
Washambuliaji na mabeki. Ukiangalia mnyama pia naye ana washambuliaji, kuna kina Sako pia wako vizuri.
watafeli.
Feli. Nani unafikiri kesho atatetema? Mayele atatetema au kuna mwingine zaidi?
Mayele lazima atetemee goli moja.
Kwa hiyo ni ngapi mpaka dakika 90 zinamalizika unafikiri?
Kwenye kipindi cha pili lazima Mayele apige moja.
Na isipotokea hivyo utawaambia nini wananchi wenzako?
Nina uhakika na imani.
Unaweka na imani. Wape salamu sasa mashabiki wa Simba Sport Club ambao wanajiandaa kuja uwanjani kesho kuelekea game ya kesho. Wavute pumzi ya moto au wajiandae kivipi?
Wavute pumzi ya moto.
Bwana, shukrani sana.